Wakakariri kielimu kabisa ile ni Ufunuo sura ya ngapi? Si ndio kuna mihuri saba? Sasa sikiliza, kuna mihuri saba mingine. Mnanielewa? Ndio anayoisoma hapo, alafu atataja na ile ya Ufunuo ngapi? Sita. Hapo hapo kwenye hiyo aya. Endelea. Rudie.
Basi zile muhuri saba ambazo tunajaribu kuzungumzia tunapokuja wakati huu ni zile muhuri saba zilizoandikwa.
Ehe. Tunapokuja wakati huu ni zile muhuri saba zilizoandikwa,
Na hizi muhuri saba kama mjuavyo ni udhihirisho wa wale malaika saba wa yale makanisa saba.
na hizo muhuri saba kama mjuavyo, haleluya, muhuri hizo saba ni udhihirisho wa wale malaika wangapi? Ina maana unajua kwa nini nasema hivyo? Sikiliza, muhuri maana yake ni siri. Maana ya neno muhuri ni nini? Kwa hiyo kila malaika alikuwa anatoa nini? Tuko pamoja? Kila malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba Bwana alikuwa anatoa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni udhihirisho. Ehe, endelea.
Lakini
Sikilize. Ujumbe wa wiki 70 za Danieli. Nabii anasema hivi, inabidi tuzungumze mambo ya kilindi. Ndugu, kama hutaelewa mahali nipigie simu. Kama ni hapa hapa nikamate mkono. Nafikiri nitakuwa kwenye ofisi ya mchungaji, sina sababu ya kukaa eti nipumzike, wewe nifuate kama mchungaji ataruhusu. Kama hutaelewa, ukweli ni huu. Hawa malaika saba wanatoa siri saba. Hizo siri saba ni muhuri saba. Ngoja nikwambie, ubatizo wa jina la Yesu Kristo ni muhuri. Amen. Uzao wa nyoka jehanamu ya milele haipo, ni siri. Mnasikia? Mungu mmoja mwenye nafsi tatu haipo, ni siri. Sasa alipewa yule malaika wa saba kufunua siri zote zilizoandikwa wapi? Ndani, sio nyuma ya kitabu. Nyuma ya kitabu ni mwingine. Amen. Ni mwana-kondoo. Alisema kama simba wa kabila ameshinda, lakini simba alipokuja ilikuwa hukumu. Ndio maana akatokea mwana-kondoo kwenye kiti cha enzi, kulikuwa na bahari ya kioo. Haleluya! Akirudisha neema hii, wewe upate kupona, mimi nipone.
Amina. Amen.
Amen. Ehe.
Lakini kuna muhuri saba nyingine, kuna muhuri zingine saba.
Lakini rudia alafu uendelee.
Lakini kuna muhuri zingine saba
Lakini kuna muhuri zingine saba
ambazo ziko upande wa nyuma wa kile kitabu nje ya Biblia.
nje ya Biblia.
Angalia, nitalifikia hivi punde.
Angalia, nitalifikia hivi punde. Nimekodoa dakika zetu bado hazijaisha. Tunaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hapa, chukua hapa. Tafuta hii ndio ishara ya mwisho Bwana. Tucheze na hiyo dakika tu. Kumbe kitabu kilichoandikwa ndani kinamalizika malaika huyu anapokoma.
Eleweni hili.
Eleweni hili.
Wakati ujumbe wa malaika wa saba umalizikapo,
Yaani anapomaliza huyu kazi yake ni kufunua yote yaliyoandikwa ndani, sio yaliyo nyuma ya kitabu. Nyuma ya kitabu ni mwana-kondoo aje avunje mihuri. Na kwa nini alisema ni simba halafu akatokea mwana-kondoo? Sasa muda wetu hautoshi. Kwa nini alisema ni simba? Maana angekuja kuhukumu. Sasa ikabidi atokee mwana-kondoo. Ndio sababu kwenye kiti cha enzi kukawa na bahari ya kioo ambayo ni damu, kuonyesha kwamba bila damu hiyo ya bahari ya kioo kurudi kuwepo, tungekuwa tungekufa. Maana ile Ni mmoja wao.
Amen. Tafadhali eleweni hii.
Tafadhali eleweni hii.
Wakati ujumbe wa malaika wa saba umalizikapo,
Wakati ujumbe wa malaika wa saba umalizikapo, siri za uungu,
siri za uungu, siri ya uzao wa nyoka, siri zote zingine za mambo haya yote, uwana wa milele kama wanavyozungumzia, yeye awezaje awe mwana wa milele?
siri ya uzao wa nyoka, siri zote zingine za mambo haya yote, wana wa milele. Eti
Na huku umilele haukuanza kamwe wala hauna mwisho, na mwana ni kitu ambacho kinazaliwa, yawezaje kuleta maana?
ndio Inawezaje kuleta maana? Inafunue siri hizo. Sasa anapomaliza kazi yake imeisha. Ndio maana shetani amejinyemelea kanisa aliposema kwenye muhuri wa saba. Ndio maana nataka niende huko, ila mtaniwia radhi, hatuwezi kufika kabisa. Kwenye muhuri wa saba anasema kwamba sina budi mimi kuondoka, aje mwingine. Huyo mwingine watu wameinuka wakidai ni wao. Sasa kama mimi hapa nidai ni mimi, wako wengi tu, hatuwezi kuwataja hapa majina, wengi tu wameibuka wakisema ni wao. Mwingine alitokea, kuna mwingine wa Msumbiji kule naye alidai ni yeye. Sasa mshirika wake mmoja akaja pale Katoro akasema yeye ni mwaminio. Nikasema alafu mimi ndiye nimembatiza Kisorya huko. Sasa kaenda huko, kumbe akaingia kwenye hiyo imani ya makuta Malawi. Sasa anakuja najua nimepata ndugu na kanisa ndio linaanza, acha vurugu ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona, naweza nikakushuhudia. Huyo ndugu leo ameshaoa mke mwingine, amekimbia, hayupo tena. Huyo aliyekuja sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu msikilize. Soma ndugu.
Yawezekanaje kuwa na jehanamu ya milele na huku jehanamu iliumbwa? Ninaamini katika jehanamu inayowaka moto. Ni hakika.
Ni haki.
Biblia ilisema hivyo, bali ni kwa ajili ya kuharibu. Biblia ilisema heri ni yeye ambaye hana fungu katika mauti ya pili.
Biblia ilisema Branham yeye amepewa kufungua yaliyo ndani ya nini? Ya kitabu. Zile muhuri, ile sura ya 6, yeye hakupewa wala hata hakujua. Hebu nitamke tu maneno haya, ninyi ni wasomi wa jumbe. Ndio maana ono la Junior Jackson na pia analirudia kwenye Ufunuo wa mihuri 7. Ukisoma ujumbe wa mihuri 7 analirudia alivyookota mtaimbo hewani, akakata namna hii, kukatokea kile kifuniko. Juu yake pale kulikuwa na jiwe jeupe ambalo tangu